Kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga atangaza maandamano mara mbili kwa wiki. Kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga ametangaza kuwa muungano wa Azimio la Umoja wa One Kenya sasa utafanya maandamano makubwa mara mbili kwa wiki. Akihutubia wanahabari muda mfupi uliopita, Raila alitangaza kuwa watakuwa wakiingia mitaani kila Jumatatu na Alhamisi kila wiki hadi matakwa yao yatakaposhughulikiwa. Katika kukubaliana na matakwa ya umma, sasa tutafanya maandamano kila Alhamisi na Jumatatu kuanzia wiki ijayo, Raila alitangaza. Huku hayo yakijiri, Rais William Ruto amesema kwamba hatakubali kutojali nchi yake baada ya maandamano ya ghasia kukumba mji mkuu wa Nairobi na mji wa Kisumu magharibi mwa Kenya. Rais Ruto amemshutumu Bwana Odinga kuwa kwa kujaribu kuanzisha mgogoro kwa mara ya pili, akisema alifanya hivyo hivyo baada ya uchaguzi wa mwaka 2017 na kumlazimisha rais wa wakati huo Uhuru Kenyatta kufikia makubaliano ambayo yalimpa nafasi ya kuingia serikalini. Siku ya Jumatatu akizungumza katika kitongoji cha Kamukunji viungani mwa Nairobi, Raila alisema hatua hiyo ya maandamano haitaisha hadi Wakenya wapate kile ambacho ni chao kwa haki. Aidha, alikemea nguvu iliyotumiwa na maafisa wa polisi Jumatatu Machi 20, ambapo viongozi kadhaa wakuu wa mrengo wa upinzani na wafuasi wao walikamatwa. Waziri mkuu huyo wa zamani pia aliamuru wafuasi wake kususia bidhaa kadhaa ikiwemo pamoja na chombo kimoja cha habari, benki ya kitaifa na makampuni ya simu. Lakini baraza la habari Kenya MCK pamoja na chama cha wanahabari Kenya KUJ wamelaani hatua hiyo. Odinga amewataka wafuasi wake kususia gazeti la The Star akidai limekuwa likiendeleza ajenda ya serikali ya Ruto ya kuwadhulumu Wakenya. Lakini MCK na KUJ wanasema hatua hiyo inatishia uhuru wa vyombo vya habari. Hiyo ni habari kutoka nchini Kenya na jina langu ni Elmando kutoka hapa Bongo5.